Lakini taarifa za awali ambazo nilikuwa nazo mpaka mchana, alikuwa anakwenda kupima afya kwa ajili ya kumalizana naye, na tayari sisi huko tumekwisha fanya booking ya chumba chake, kwa maana kwamba tunaamini baada ya
Young Africans imeongeza nguvu kwa ajili ya kuweza kuhakikisha inanasa saini ya winga matata kutoka katika klabu ya TP Mazembe, ambaye mabosi wa Young Africans na kushirikiana na GSM wameongeza nguvu katika kuweza kuhakikisha kwamba wanainasa saini ya mchezaji huyo, ikiwa ni moja ya ahadi ambazo walizitoa GSM na kusema kwamba watahakikisha kwamba suala zima la usajili linakwenda vizuri ama mambo yanakwenda vizuri vile ambavyo inatakiwa kuwa ama vile ambavyo mambo yanakwenda. Karibu sana, ingia kwenye orodha ya watu wengine wengi ambao wanafanikiwa kuweza kufikiwa na taarifa hizi kila siku na kila wakati. Jiunge nao kwa kusubscribe na baada ya hapo utakuwa rasmi mwanafamilia wa Voice Kitaa TV. Ni ruksa kuweza kumkaribisha rafiki yako na mtu mwingine yote wa karibu, pia aweze kufahamu mengi ambayo yameendelea kuchukua nafasi kwa hapa nyumbani, bila kusahau nje ya mipaka ya Tanzania. Hii ni gridi ya taifa ya ripoti zote za kimichezo ambazo tumeendelea kuweza kuzikusanya ama zimeendelea kuweza kutufikia. Asante kwa kuichagua na kuiamini Voice Kitaa TV. Klabu ya soka Young Africans ambayo inaendelea na mchaka mchaka kuweza kuhakikisha kwamba inanasa baadhi ya saini za wachezaji ambao wanawataka kuweza kuwasajili kikosini kwao ama kikosi cha kwanza kwa ajili ya kuweza kuongeza ushindani, lakini pia kuipa mafanikio timu hiyo ambayo nia yao kubwa ama objectivity ambayo wanayo kwa msimu huu ni kuweza kuhakikisha kwamba wanatoa ubingwa wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara kwa mujibu wa Young Africans wenyewe, na kwamba wanahakikisha ubingwa huu haurejei tena mitaa ya Kariakoo na Msimbazi, na badala yake utatua mitaa ya Twiga na Jangwani pale kwa Young Africans ili kuweza kuongeza nguvu ama kuelekea kwenye mafanikio hayo ya kuweza kutoa ubingwa wa ligi kuu Vodacom Tanzania bara. Wanalazimika kuweza kuongeza baadhi ya nyota kadhaa kwenye kikosi chao cha kwanza ili kuweza kuendana sawa na ushindani ambao upo haswa kwa watani wao wa jadi. Nazungumzia Simba Sports Club ambao wanatajwa kwamba ni miongoni mwa timu ambayo ina kikosi bora ama wana timu nzuri zaidi ukilinganisha na vikosi vya timu nyingine. Hivyo Young Africans wana kila sababu ya kuendelea kufanya usajili wa nguvu. Hassani Bumbuli, mkuu wa idara ya habari na mawasiliano, mtaalamu mwenyewe amezungumzia kwanza kuhusiana na mchezaji kutokea Ivory Coast ambaye tayari ameshakwisha kumalizana naye ama wameshakwisha kumalizana nao kama uongozi na kila kitu kiko sawa, na pengine akashuhudiwa kwenye mchezo ama kwenye michezo ambayo Young Africans wataicheza pale jijini Mbeya. Kabla sija kutajia mwingine ambaye anatajwa kutoka katika klabu ya soka ya TP Mazembe, na tayari mabosi wa Young Africans kwa kushirikiana na Galibu bosi kutokea GSM wametia kasi ama wameongeza nguvu kuhusiana na winga huyo matata. Msikilize Hassani Bumbuli hapa akieleza kuhusiana na mchezaji wao mpya Ipe ambaye tayari amekamilisha mambo yote ama masuala tofauti tofauti ambayo yalikuwa yanatakiwa kuweza kufanyika. Hassani Bumbuli.
taratibu zingine zilikuwa zinaendelea Dar es Salaam, lakini taarifa nilizokuwa nazo mpaka mida ya mchana ni kwamba alikuwa anakwenda kupima afya. Kwa hiyo sijajua mida hii baada ya huku Mbeya mvua nyingi na mtoka mazoezini na mambo mengi kidogo, kwa hiyo sijajua taarifa za kutoka klabuni saa hizi zinasemaje, lakini taarifa za awali ambazo nilikuwa nazo mpaka mchana, alikuwa anakwenda kupima afya kwa ajili ya kumalizana naye, na tayari sisi huko tumekwisha fanya booking ya chumba chake, kwa maana kwamba tunaamini baada ya kuwa amemalizana na uongozi ya leo jioni, basi kesho asubuhi ataingia kwenye safari ya kuja huku pamoja na wachezaji wengine ambao walibaki Dar es Salaam, wakiwemo wale ambao walikuwa timu ya taifa ya Zanzibar Heroes na timu ya taifa ya Tanzania.
Hizo ni jitihada ambazo zinaendelea kwenye kuhakikisha kwamba kikosi kinakuwa imara zaidi na kinakuwa kikosi ambacho kitakuwa na ushindani Kwenye michezo kadhaa ambayo Young Africans watakuwa wanaicheza. Sasa taarifa ambazo inazo baada ya Hassani Bumbuli mtaalamu kuthibitisha kuhusiana na Grizan Yipe ambaye alikuwa anatajwa na zilikuwa tetesi, sasa rasmi mchezaji wa Young Africans na tayari ameshafanyiwa vipimo na tayari wameshamkodishia chumba kama ambavyo umemsikia Hassani Bumbuli akizungumza ama akiweka wazi kuhusiana na swala hilo ama kuhusiana na jambo hilo la kuweza kumnasa mchezaji huyo ambaye anatajwa kuwa na sifa nyingi na akifananishwa na baadhi ya wachezaji wa nchini Uingereza akiwemo Andy Carroll pamoja na Peter Crouch ambao wana kimo kirefu hivi na kazi yao kila mtu anaifahamu wanapokuwaga wapo uwanjani mara zote. Sasa bilionea wa Young Africans Galibu Mohamed ni kama anaifanyia sasa hizi ni surprise kwa Young Africans, kwani unaambiwa wakati akipambana kuweza kumvuta winga kutokea pale nchini Msumbiji Luis Jose Miquissone kwa siri ili atue kikosini Jangwani. Upande wa pili alikuwa akimpigia hesabu za kumbeba winga matata kutokea katika klabu ya soka ya TP Mazembe. Matomate wa Galibu unaelezwa kwamba umemchanganya winga huyo wa Mazembe na kutoka Ivory Coast na kutaka atimke DR Congo, kwani anaona amekuwa akifanyiwa figisu kucheza kikosi cha kwanza cha timu hiyo, ile hali kuna timu kama Yanga inamtaka akawafanyie mambo. Taarifa ambazo zipo zinaeleza kwamba kukosa kwake namba kumemfanya mchezaji huyo aliyekuwa akichezea klabu ya San Pedro ya kwao nchini Ivory Coast inayoshiriki kombe la shirikisho msimu huu wa 18-19 kukosa furaha kunako klabu ya soka ya TP Mazembe na ya bilionea Moise Katumbi, na anapambana ili kuweza kuondoka klabuni hapo, na akifanikiwa haraka ujue atakuwa hapa nchini Tanzania. Ganzou sio silaha kubwa sana kwa Mazembe na wanaweza kumwachia kama walivyofanya kwa Deogratias Kanda waliyemtoa kwa mkopo. Hata kama watagoma kuweza kumvunjia mkataba, basi mkopo unaweza kumhusu aweze kutua katika klabu ya Jangwani. Galibu na jeshi lake tayari wamesha mchanganya meneja na wa mchezaji huyo aliyezungumza na Ganzo na amekubali kama hesabu zikikaa sawa atakuja nchini. Walichopanga GSM walio chini ya Galibu ambao ndio wanaivalisha Yanga kwa maana ya jezi, lakini pia za kusema kwamba wanapata jeuri hiyo yote ya pesa kwa sasa hivi ni kwamba mpaka wiki iliyoanza haijamalizika, lazima washushe star mzito atakaye watingisha ama atakaye kuja kusumbua na mashetani watani wao wa jadi, na wazungumzia Simba Sports Club ambao wamekuwa ndio wapinzani ama wanatajwa kuwepo kwenye ushindani na Young Africans. Hesabu hizo ambazo zinaweza kuangukia kwa Luis endapo watafanikiwa, ingawa wanatambua kurejea kwa Simba katika dili hilo kumeongeza ugumu, na sasa kama atakosekana huyo basi aje Gonzu ambaye anatajwa. Simba imeingia vitani kuhakikisha wanazuia dili la Luis kutua Yanga, kwani wamepima na kuona kwamba endapo winga huyo atatua upande huo wanaweza kutoka na hali mbaya katika mchezo wao baina ya timu hizo. Tayari wekundu wa Msimbazi wameshamtanguliza mbele mtendaji wao mkuu, mzungumzia Senzo Masingiza huko Afrika ya Kusini, kuteta na klabu inayomiliki Luis Jose Miquissone ya Mamelodi Sundowns, ikisisitiza hatakiwi kuweza kufanya makosa yote akiwa huko. Bilionea huyo wa Yanga amemtanguliza msaidizi wake mhandisi Hersi Saidi ambaye mpaka jana alikuwa hajarejea hapa nchini alikokwenda Uganda kumalizana na Ditram Nchimbi, kisha Rwanda akamalizana na kiungo Haruna Niyonzima, huku ikikosa kujulikana yuko eneo gani na anafanya nini. Vuguvugu zinaeleza kwamba yuko pale nchini Kongo kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba anainasa saini ya mchezaji huyo. Aidha, inaelezwa kwamba kwa sasa mabosi wa kikosi hicho wameamua kufanya mambo yao kimya kimya, wakitaka kuhakikisha wanashtua kabla ya pambano na watani wao wa jadi, anazungumzia Simba siku ya tarehe 4 mwezi wa kwanza kwa kumleta mtu atakaye watetemesha watani wao. Klabu hizo mbili kubwa nchini ziko katika harakati nzito za kusuka vikosi vyao, ikielezwa kwamba kila upande haulali ili kuhakikisha mambo yanakwenda vyema ama mambo yanakwenda vizuri na kuweza kunasa baadhi ya saini za wachezaji ambao wanatajwa ama wamekuwa wakihusishwa kuweza kujiunga na kikosi hicho cha Young Africans. Kwa hiyo hiyo ni jina la mchezaji mwingine ambaye anatajwa kutokea katika klabu ya soka ya TP Mazembe ya Ganzo Jen, ambaye huenda wakati wowote akamwaga wino ama akatoa kwenye kikosi cha Jangwani. Ganzo Jen amekosa namba ya kudumu katika kikosi cha kwanza cha klabu ya soka ya TP Mazembe na amekuwa akisotea benchi ama akikalia benchi, na yeye pia anapiga hesabu za namna ya kuweza kuondoka ama kuweza kuikacha klabu hiyo yenye maskani yake pale mitaa ya Kongo kule, na kuweza kuhakikisha kwamba anapata kibarua sehemu nyingine ambayo itamfanya kuweza kuonekana katika kila wikendi ama kila mchezo ambao kikosi hicho kitakuwa kina shiriki. Kwa hiyo Hersi Said yuko pembeni pembeni hapo akihakikisha kwamba mambo yanakwenda vizuri, na kama ambavyo ilitolewa ufafanuzi kwamba Hersi ni miongoni mwa wajumbe wa kamati ya mashindano kutoka kwenye klabu ya soka Young Africans. Licha ya kuwa ni anafanya kazi GSM, lakini pia bado ananifanya kazi wa Young Africans. Kwa hiyo mashabiki na wapenzi wasiwe na wasiwasi kuhusiana na kumwona Hersi akizunguka sehemu tofauti tofauti ama maeneo tofauti tofauti kwa ajili ya kuweza kukamilisha deals ambazo wameagiza ama yale ambayo wanatamani kuweza kuyatimiza kwa kuweza kunasa saini za wachezaji mbalimbali. Kwa hiyo kama mkawa kula kuweza kumshuhudia Ganzo Jen ambaye anatajwa kuweza kutoka kwenye kikosi cha Young Africans wakati wote kuanzia hivi sasa kwa ajili ya kuweza kuongeza nguvu kikosini Young Africans. Una maoni na fahamu juu ya hili, basi yaandike na nitayapitia kwa karibu zaidi na nitayafanyia kazi kila ambacho utakuwa umeweza kukiandika. Vipi kuhusiana na usajili ambao tayari umeshakwisha kukamilika mpaka hivi sasa, unaonaje? Ama ndo tusubirie kuweza kuona mpira baada ya wachezaji hao kuingia uwanjani ndo tutazungumza mengi au vipi? Vyote hivyo ni ruksa kuweza kuniandikia kwa kwanza kila siku na kila wakati kuweza kufikia na taarifa hizi na ripoti zetu mbalimbali kwa urahisi zaidi. Jiunge kwa kusubscribe. Asante kwa kuichagua na kuiamini kuendelea kuifuatilia Voice Kitaa TV. Nikutakia wakati mwema.